Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwa mhubiri tata Paul Mackenzi, mke wake Rhoda Maweu pamoja na washukiwa wengine 95 leo walifikishwa mbele ya mahakama ya Mombasa kwa mashtaka 238 ya mauaji baada ya kuzuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa kwa takriban miezi 9. Washukiwa hao 95 walikana mashtaka hayo ya matukio ya mauaji ya Shakahola kati ya mwaka 2019 na 2023. Na jinsi anavyotuarifu Juney Karisa, washukiwa 35 kati ya 95 pia wanaratibiwa kujitetea mbele ya mahakama kuhusu ama mahakama ya watoto ya Tononoka mnamo Alhamisi kutokana na mashtaka dhidi yao ya kuumiza, kuua, kusumbua, kuwatendea unyama na kuwanyima watoto haki zao za masomo ya kimsingi.
Jumanne asubuhi, magari yaliyowabeba washukiwa 95 wanaohusishwa na mkasa wa mauaji ya Shakahola yaliwasili kwenye mahakama ya Mombasa yakiwa yameyasafirisha kutoka gereza la Shimo la Tewa baada ya kuzuiliwa na polisi kwa takriban miezi 9 wakiongozwa na mhubiri anayezungukwa na utata Paul Mackenzi, walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Alex Ithuka kujitetea. Wafuasi wa Mackenzi wanatuhumiwa kwa mashtaka 238 ya mauaji yanayodaiwa kutekelezwa kwa muda wa takriban miaka 5, mashtaka ambayo waliyakana.
Kweli ama si kweli? Si kweli. Mwenye anakubali mashtaka atainua mkono wake juu. Shtaka nambari 9.
Kufikia sasa zaidi ya miili 400 imefukuliwa kutoka kwenye kipande cha ardhi cha ekari 800, wakati ambapo pia wapasuaji wa serikali wametambua miili 40.
And then once you confirm that everyone is present, that's when you read the charges, the first count.
Alhamisi, washukiwa 35 watawasilishwa katika mahakama ya watoto ya Tononoka kujitetea dhidi ya mashtaka mengi ya kukandamiza, kusumbua, kuwatendea unyama na kuwanyima watoto haki zao za masomo ya msingi. Juney Karisa Mbele kutoka kaunti ya Mombasa.